Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Say amen. Point number one. Hii mambo ya abduction ni kitu mbaya sana Kenya. Vijana wetu wanapotea. Hiyo ni kitu mbaya sana. Lakini ikuwe mbaya wakati Wajaluo wa serikali na wakati Wajaluo wako kwa serikali. Wakati Wajaluo wako kwa serikali, Wajaluo walipigwa mpaka wanajeshi walikuwa wanaingia kwa nyumba ya Wajaluo Kisumu. Wajaluo wanatolewa ndani wanaolewa. Hiyo wakati serikali ilikuwa mzuri. Saa hii serikali ni mbaya kwa sababu imeua chokora wawili. My friend, nataka niwaambie, mnatafuta mtu mwenye ana abduct vijana. Gachagua juzi amesimama kwa TV na akasema atatoboa siri. William Samoei Ruto, enda ushike Gachagua, peleka hapa Inda. Mimi pia unishike niende hapo. Mimi peke yake nitampiga hadi aseme.
Ukutane naye kwa sel.
Gachagua, Rigathi Gachagua kama angekuwa kwa kiti, angekuwa deputy president. Saa hii Kenya ingekuwa vizuri. Wakati vijana walitupwa kwa nini hapa? Kware. Kwa gunia. Gachagua kwa serikali. Hiyo wakati angetoboa siri. William Samoei Ruto, leta Gachagua hata hapa. Leta tu yeye na umwambie umemwachilia Jacaranda hapa. Na chukua wawili. Mnaogopa Gachagua, mnaogopa nani? Mimi nataka huyu Gachagua aletwe hapa. Na mimi nifungiwe na yeye kwa room moja. Wallahi huyu jamaa sipotoka kama macho yake ni Mount Elgon, Mount Elgon. Muniue. Nataka kusema hivi. Jana president wetu William Samoei Ruto Dhiambo alikuwa Homa Bay. President akapiga press up. Akawaambia 2027 kulala nayo, anguka nayo. Akapiga penalty akafunga Gladys Wanga. Hiyo inamaanisha amechukua Wajaluo wote. Kama bado uko hapa, na mimi nashukuru sana Wajaluo. Najua hao wenye wanaongelea mbaya kwa Ruto wanatafuta tu unga kwa Kikuyu. Najua watu kama wakina songa songa, najua njaa ni mbaya. Umejua kwa hii dunia njaa ilifukuza mpaka dogi ikaenda kwa wenyewe kutafuta mifupa. Kwa hivyo ukina songa songa, tembeni kwa Kikuyu huko wawapeka kitu kwa kitu. 2027 kikapu yetu ni ngapi? Kikapu yetu ni ngapi? Namalizia nikisema hivi, William Samoei Ruto jana amepiga press up akafunga. Hiyo inamaliza 2027 anguka nayo. Raila Amolo Odinga mzee mwenye ako na miaka 90 akapiga press up, kitu yenye babu yako hawezi, na akafunga, akapiga penalty ya kwanza ikashikwa. Hiyo inamaanisha nini? Ya kwanza akisimama hiyo atanyang'anywa. Kwa hivyo bunge oye! Kwa hivyo iko hivi, inamaanisha tutanyang'anywa round 1. Kwa hivyo mkuwe ready na mawe. Round 2 alifunga Gladys Wanga. Inamaanisha tukienda na mawe na tuende na koti wakina Orengo sahii wako ready. Raila Amolo Odinga anaenda kutangazwa kuwa chairman ya AU. Kwa hivyo tunasema hivi,
Summarize, Ken.
na summarize nikisema hivi, namaliza nikisema hivi, hapa Kenya kitu yoyote ambayo inaweza umiza Kikuyu, mimi na support fully.
Ken. Hiyo si ya unit.
Hiyo sio mada,
Ken.
Wacha nimalize, nataka kurespond kwa huyu.
Ah, Ken.
Wacha ni respond. Hiyo dakika unaharibu ni nini?
Ken, nyamaza.
hiyo ni hate speech.
Eti kwani wewe unanifundisha siasa?
Hate speech.
Kwanza ningekurespond ungejua hujui.
Hate speech.
Wewe pia unabishana na Gaucho.
Tumepewa nafasi, hauwezi.
Ningeku ni
Haya, 3 minutes.
Sir, Mr. Speaker.
Nyuma, nyuma.
Nilikuwa nataka
Maria. Songa karibu.